We bwana. Nikuulize. Na mbona huyo Onyango ako nini? Anakaa kona stress. Last time Onyango hakukuwa hivi.
Wewe jamaa, acha nikwambie story ya huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwanga broker. Alikuwanga broker wa Nairobi. Hata akikuja akishika nyumba inakuwa like hata
Onyango hakukuwa hivi yake. Hadi mwili imepunguka. Nakaa Nairobi mpeleki poa, si ndio? Nairobi mpeleki poa. Onyango alikuwanga na mwili.
Nairobi. Onyango alikuwa na madharau. Pesa kidogo alikuwa na madharau mingi. But ilikuja ikapungua. Sasa unaona venye ako na stress.
Haki ya Mungu. Hiyo unafikiria mwili ni Onyango? Hiyo mwili sio Onyango.
Sasa unaona venye ako na stress. Hadi sasa anatamani tu kukaa aone like watu wanamsalimia.
Hiyo bibi yake alikuwanga na pesa. Ile time yenye walipatana, alikuwanga na pesa.
Wewe bibi si walipatana kwa nini? Kwa hiyo tu mambo yake ya ubroka hiyo. Sikudanganyi ukweli. Walipatana kwa hiyo mambo yake ya nini tu hiyo ya ubroka hiyo.
Na sinisikianga alikuwa amenunua gari. We Nyango tu mmoja huyu. Alikuwa amenunua gari. Haki ya
Ati gari. Sasa gari na hadi nyumba nini? Nyumba ilimshinda kumaliza. Sio
Kwani ilikuwa tu uongo ya watu?
Hiyo nyumba hadi si yao. Hiyo nyumba si yake. Hiyo nyumba ni ya brother yake. Ukumbuke yule brother yake mwenye aliendaga majuu akarudi. Sasa hadi sijui alirudi huko ama alienda Nairobi.
Nilisikia ati Onyango alikuwa ameanza madhara.
Lakini sasa najua life imemfunza, si ndio? Madharau haisaidii. Ama unaonaje? Madharau haisaidiangi. Salimia tu mtu hata kama uko na pesa, si ndio? At least salimia watu. Sikudanganya yake.